Twende sasa, twende. Ehe. Eti
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
we wakafanya nini? Bora eti we
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
hapo.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Ehe. We ni nini tena?
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Haya sasa, huku wanakukaa, huku wanakukaa, tukakaa sasa, tukakae, we tukakae sasa.
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu?
Asante. Basi yule mtu alioandaliwa kwa ajili ya kuweza kutuletea champagne, sasa ni wakati wa kwenda kufungua champagne. Tuna champagne mbili, champagne zetu hazina kilevi, anaweza kutumia mtu yeyote, kama mchungaji wetu hapa mtarajiwa, kwa hiyo anaweza akatumia. Jamani, ni mchungaji mtarajiwa kashapokea. Kwa hiyo champagne zetu hazina kilevi, kwa hiyo anaweza kutumia mtu.
Obsessions.
We mama, twende hapo. Wapi makofi na vigelegele vingi? We asante studio, asante studio. Naomba tumpigie makofi na vigelegele vingi sana malkia wetu. Amependeza, amejua kujitendea haki. Karibu.
My God is good, oh. My God is good, oh. My God is good, oh.
Naomba tusimame sote.
Weka shida chini, glasi juu, tujipongeze, usijali wanafiki wambea, chapa muziki wote tucheze.
Asante studio. Naomba tutatosi mara tatu. Ya kwanza kumpongeza binti, ya pili kumtakia maisha mema anapoenda kuanza kitabu chake kipya cha maisha ya ndoa, ya tatu kumtakia uzao mwema. Mbili, tatu, cheers! Wow.
Waweke wazi, mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi, nataka kuyaeleza na leo tena, waiteni paparazi warushe kwa mitandao, siyataki mapenzi, nataka jipongeza. Namwita yo baby, kumbe naye na baby, ule una kipenzi, ni mshenza kupendi, ama kweli mambo mingi dunia na mistress, siwezi, oh, siwezi.
Wote twende sasa hapo. Mama. Eti nini? Wote twende sasa. Sasa weka glasi na tucheze hapo kati. Weka glasi chini. Tuje hapa tucheze sasa wote. I dedicate my time. Piga simu sasa. We, piga simu. We.
Nilikupiga simu chaji kakata, nikakupiga simu mjengoni sijakupata, akili karuka wazimu, takulaje bata?
Ehe. We.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Wow.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Israeli uliwavusha, Katoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote.
Asante studio. Asante studio, tusiondoke. Wataalamu wa kwaito tupo? Siwaoni, mpo wapi? Wataalamu wa kwaito mpo? Siwaoni. Basi kama unajua kwaito sogea mbele hapa. Studio, niandalie kwaito. Haya, tuje mbele sasa. Achia kitu tuje mbele.
Studio. Sasa nyinyi ambao mmecheza mpaka mwisho, naomba niwape zawadi sasa. Studio. Studio. Kamatia kwanza. Nyinyi mlocheza mpaka mwisho, naomba niwape zawadi. Pale ulipokaa kwenye ile meza yako, kachukue chupa ya juisi, kunywa mpaka umalize sasa hivi, nenda kachukue zawadi yako. Nitaketi.
Komando, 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 waambie sisi ndo vipenzi komando. Komando, komando, waambie sisi ndo vipenzi komando. Komando, sisi komando.
Studio. Asante. Sasa malkia wetu usiku wa leo tunakuona uko peke yako. Sasa tamanio letu sisi tufahamu kwamba ni nani ambaye ataambatana na wewe wakati huu, saa hii, kukusindikiza kwenda kupata naye chakula. Sasa naomba, unajua kwamba unatumiaga sauti gani, majina gani, ukimwita tu kokote lipo, au wanasema Waswahili, nikipiga simu moja tu kaisha kuja hapa. Sasa basi, ile simu moja naomba utumie sauti yako wewe kumwita
Sweetheart.
tena.
Honey bunny.
We, ehe. Wewe, haya jimalize tena.
My sweet pie.
Ehe, we. Tena lingine.
My Prince Charming.
Wow. Bwana sasa upumoni kwamba yani inaonekana kwamba majina yote bado hayayakubali. Mwite tena.
Watoto wangu.
We, wapi sasa? Twende sasa. Hapo mbele. Twende sasa. Mama Queen. Wapi twende? Hapo twende. Twende sasa. Mama Queen. Twende sasa. Mama Queen. Hapo twende. Mama Queen. We. Asante studio. Basi mwenye zawadi basi atusogezee hapa ili malikia aweze kukabidhi zawadi yake. Studio. Wow.
Ndani ya safina,
Asante studio.
ndani.
Asante. Je, ina maneno?
Mume wangu mtarajiwa, nimekuletea zawadi ya Biblia, neno la Mungu. Mimi naamini kwamba neno la Mungu likikujaa utaweza kuisikia sauti ya Mungu kwa haraka zaidi. Na katika wewe kujazwa na neno la Mungu utaongoza maisha ya familia yetu vizuri sana, utaishi maisha yetu na watoto wetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nakukabidhi zawadi mume wangu mtarajiwa. Usiache kusoma neno la Mungu kila itwapo leo, na litakuongoza. Mungu akupe hekima na maarifa siku zote.
Asante studio. Wasukuma vigelegele havitoshi sasa. Vigelegele vingi Wasukuma.
Wow. Asante studio. Sasa maharusi watarajiwa, kwa heshima na taazima, basi nichukue nafasi kuwakaribisha katika chakula cha usiku.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana amen. Nina siri,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Yaniburudisha nikiruka, Hosana,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana
hiyo yaniburudisha
yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
nikiruka, Hosana, Hey, nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Hiyo yaniburudisha
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
nikiruka, Hosana, Hiyo yaniburudisha nikiruka, Hosana,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Hey, nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Hiyo yaniburudisha nikiruka, Hosana,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Hey, yaniburudisha nikiruka, Hosana,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Hey, nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Hey, kwa amani na shida yanifanya
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Hiyo yaniburudisha nikiruka, Hosana,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Hiyo yaniburudisha nikiruka, Hosana.
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Katikati rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani, unepati kwa sare wakulia nawe msibani, wakukosa kuongezea ama yule wanipe nani?
Asante studio. Sasa karibuni kwa tendo ambalo limeweza kuwaleta hapa.
Karibu shangazi. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Assalamu alaikum. Basi napenda kuwashukuru wote, pia nitoe shukrani kwa wazazi ambao wametukaribisha siku ya leo mahali hapa. Furahi na pia tunaendelea kufurahi. Tunashukuru pia kwa kutukaribisha, na sisi tunasema asante. Tunakukaribisha sana katika familia yetu ya Mzee Simon Butungo. Karibu sana, tunakupenda. Na siku ya leo tuko hapa pia kwa sababu tumefurahi kuja kuungana nanyi. Asante sana.
Asante shangazi, nashukuru. Shangazi, karibu tena.
Asante.
Niambie shangazi, umekuja kujaje kutoka Usukumani mpaka ukafika Uchagani?
Mimi kwa kweli tumekuja kama unavyotuona, lakini tutaendelea pia kujitambulisha zaidi, ila kwa siku ya leo tumekuja kama wageni na tumekuja kuomba rasmi undugu.
Sawa, tunakukaribisha kama umekuja kuomba undugu. Undugu huo umekuja kuomba ombaje?
Undugu huu tumekuja kuomba hapa, tuna zawadi ambazo tumeleta, kwa hiyo tumekuja tukukabidhi, na pia kwa sababu shughuli yetu bado siku ya kesho, kwa hiyo tulikuwa tunaomba, ni ombi kwamba tuendelee kututunzia siku ya leo hadi kufikia siku ya kesho.
Sawa, nitaweza kukutunzia endapo tutaelewana, kwa sababu huyu hapa sisi tumemuaga leo, na madam tumemuaga Uchagani akishaondoka, tukishamuaga anaondoka. Je, hebu niambie tukutunzieje?
Naomba mnitunzie kwa leo tu, lakini
Nimemwacha mama nyumbani, nimeacha madugu. Nimemwacha bebi nyumbani, nimeacha uroga. Nimemwacha baba nyumbani, nimeacha wazee.
basi naomba nikabidhi na zawadi hii. Tumeomba lakini hatuna chochote, ila tumeomba.
Asante, nimekuelewa.
Nashukuru sana.
Wasukuma vigelegele wapi sasa? Sijasikia shangwe za Kisukuma jamani. Wasukuma piga kelele. Wow. Studio kamatia. Wasukuma sasa, je, ndoa tunayo hatuna? Je, mke tumepata tujapata? Makofi na vigelegele vingi. Alafu muhali we, safi sana.
Kisikia ni harusi tufurahi, sio rahisi kumpata
Wow. Sasa hatimaye mambo yameshakuwa moto moto, bam bam. Sasa ruksa kwenda kuketi. Studio wasindikize.
fupi mweusi simtaki.
We.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi.
Twende.
Hamjui Mungu sitaki, vigezo kwa vigezo.
Asante.
Sasa
Asante studio. Sasa Wasukuma hoe. Sasa naomba nitoe tena mwaliko kwenu kumwalika yule mtu rasmi kwa ajili ya kuja kusema neno la shukrani, pia kutoa tamko la mwaliko, siku rasmi, tarehe rasmi ya harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nadhani salamu zingine zimewakilishwa na salamu hizo pia. Mbele yenu naitwa Mwalimu Abel John Kigeli, ni kaka yake na bwana harusi, na niko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani za dhati kwa familia hii ambayo mmeweza kutualika na tumeweza kujumuika pamoja katika jioni ya leo. Waswahili husema kwamba asiye shukuru huyo ni nani?
Hatujui Kiswahili. Kichaga wanasemaje? Asiyeshukuru ni kafiri. Kwa hiyo sisi tumekuja kushukuru, tunasema asante, tumekula, tumefurahi, na pia tunashukuru kwa ajili ya kukaribishwa kule Moshi Milimani. Siku moja tutakuja na tutafika huko. Lakini pia tunawaalika kwa ajili ya sherehe itakayofanyika siku ya kesho tarehe 16 mwezi wa 12. Harusi itafungwa hapa jirani tu Kisutu, pale kwenye shule ya wasichana ya Kisutu. Kuna ukumbi pale ambapo ndipo kanisa mwenyeji, ambapo ndoa itafungwa majira kuanzia saa 9 alasiri, na baada ya hapo kutafuatiwa tafrija ndogo itakayofanyika ukumbi wa hoteli inaitwa Double View, iko pale Sinza Mapambano tuseme, au Sinza Afrika Sana. Ukifika pale ukiuliza hoteli ya Double View utaipata, na itakuwepo tafrija fupi kuanzia saa 12:30 mpaka hapo baadaye. Baada ya kusema hayo, nawakaribisha sana, karibuni kwa ajili ya harusi. Mungu awabariki.
Asante sana. Basi Wasukuma tumsindikize basi.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Alizaliwa kwa tabu yeye, walitaka kumuangamiza, hawakujua kuwa yeye ni Mungu.
Asante studio.
Walidhani
Bwana Yesu asifiwe. Habari za muda huu. Basi ninashukuru sana wakwe, wageni, familia yangu, wageni wote waalikwa. Nashukuru kwa kushiriki nami, kujumuika nami katika kufurahia siku yangu hii muhimu. Mungu awabariki sana na mrudipo mnaporudi, basi Mungu awalinde, Yesu asiwapungukie, Mungu aendelee kuwapigania siku zote.
Basi wazazi kutoka Usukumani, sasa ni wakati wenu kwenda kupumzika na kujiandaa na maandalizi ya kesho. Studio, naomba watolee wazazi wakapumzike. Asante studio. Malkia wetu usiku wa leo, basi MC Noe kipekee nikutakie maisha mema katika maisha yako ya ndoa. Mungu akulinde, akutunze, akupe uzao wa kike na wa kiume, pia akulindie watoto wako, afanye baraka na nuru katika maisha yako, ayangaze maisha yako. Sasa basi, mtarajiwa anapoenda kutoka, basi naomba tu tupungie mkono, ishara ya kutuaga, ukapumzike kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Studio, basi naomba mtoe.